Naam, Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo ikiwa ni kilele cha sikukuu ya CA's Taifa hapa katika kanisa la TAG Makambako mjini, vijana wamefanikiwa kuweza kuhitimisha sikukuu hii ya vijana kwa kishindo na kwa viwango vikubwa sana. Lakini kwa wakati nataka nitafute na nizungumze na wana CA's wachache ili tuweze kusikia maoni kutoka kwao juu ya sikukuu ya idara ya CA's, ni kwa kiwango gani imefanyika na kwa namna gani wao wameweza kujifunza na kitu gani cha kipekee zaidi anaweza kutushirikisha sisi wengine kwa kile ambacho amejifunza. Twende ungana pamoja nami kwa ajili ya kufanya interview. Kwa majina unaitwa nani?
Henrik Mangula.
Leo ilikuwa ni kilele cha sikukuu ya idara ya vijana CA's Taifa. Wewe umejifunza nini katika sikukuu hii?
Yapo mengi ambayo nimejifunza. Kwanza nikianza kutoka kwa nasaha za mchungaji, tumejifunza kwamba pamoja na kwamba tunasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, lakini hayo makuu hayawezi kufanyika kama hatutakuwa watu wa kusubutu na kudiriki.
Ndio.
Ndio.
Una neno gani pia kwa kijana mwingine ambaye amekosa labda kuhudhuria sikukuu hii?
Nachoweza kumshauri kwa wakati mwingine aweze kujumuika na sisi, lakini anaweza akafuatilia kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kujua nini kilifanyika kwenye ibada ya siku ya leo.
Asante, Mungu akubariki. Kama unavyoona mtazamaji, huyu ndio mwenyekiti wa sherehe hapa TAG Makambako mjini. Naamini anayo mengi sana ya kuweza kutushirikisha. Naam, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Doto Mahenge au Mrs. Luka Gaspar.
Hii Mahenge ya Songea au Mahenge Ubini?
Mahenge ya Makete.
Mahenge ya Makete. Wow, jamani huyu ni Mkinga aliyokoka. Wakinga wanaokoka, na kazana tu Wakinga, Wakinga, Wakinga wanaokoka, afu ni mwana CA's, afu ni mwenyekiti wa sherehe. Naam, unazungumziaje sherehe ya CA's siku hii ya leo?
Tunamshukuru Mungu, tumemwona Mungu tangu ile ibada ya asubuhi, tumemwona Mungu akiwa pamoja na sisi.
Ndio, na kitu gani cha kipekee sana unadhani wewe umejifunza, lakini unadhani na kanisa limepokea kitu cha kipekee sana kutoka kwa ibada hii ya maadhimisho?
Ninaamini kupitia ibada ya siku ya leo, tunaamini kama tulivyopewa na saa zile kutoka kwa mchungaji wetu katika kile kitabu cha Zaburi 60 ule mstari wa 12, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Mchungaji wetu kupitia nasaha ametufundisha kwa habari ya kusubutu. Tunaamini kupitia nasaha hizi za mchungaji, kupitia kusubutu, kanisa zima tumepokea kitu. Maana hatuwezi kutenda makuu pasipo kuchukua maamuzi, pasipo si wenyewe kuwa tayari kudhamiria. Kwa hiyo naamini kupitia mstari huu kanisa kuna kitu limepokea.
Mungu akubariki sana. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Naomi Mesha Kiulendo, ni mwanasiasa katika kanisa la Tanzania Assemblies Makambako mjini.
Naam, unazungumziaje sikukuu ya vijana hapa Makambako mjini jinsi ilivyofanyika?
Kwa kweli sikukuu tumemwona Bwana, watu mbalimbali Mungu anaowatumia, vijana wameonyesha vipawa vyao kwamba vijana wana uwezo wa kuhubiri, wana uwezo wa kusifu. Sikukuu ni nzuri kiujumla.
Lakini pia una neno lipi kwa vijana wa Tanzania Assemblies of God nchi nzima ukiondoa TAG Makambako mjini?
Neno langu ni kwamba vijana tusiache kumtumikia Bwana wakati bado tuna nguvu. Tusubiri tuzeeke ndo tuanze kumtumikia Mungu, bali tuanze kumtumikia Mungu tukiwa bado damu zinachemka.
Safi kabisa.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Haya ni maelezo mazuri kutoka kwa vijana wakielezea juu ya sikukuu ya CA's ilivyokuwa ikifanyika na ilivyokuwa ikitendeka katika kanisa la TAG Makambako mjini. Mimi ninayezungumza ni MC Malekela. Nyuma ya kamera anaitwa Yusuf George Mtanga ambaye anaturushia vizuri kabisa haya matangazo yetu. Endelea kufuatilia Mtanga TV na Malekela TV kwa ajili ya kupata uhakika wa habari moto moto zinazojiri kila siku za ukweli na uhakika. Amen.
Malekela TV.